Karibu tena katika darasa la tiba asilia, na leo katika tiba asili tunazungumza tena na wale watu ambao wako na herufi M katika mikono yao. Nimekuwa nikipata maswali mengi sana ya kwamba je, nina herufi M katika mkono wangu, ninawezaje kuvuta pesa walau na mimi nikae sawa? Lakini wengine wanauliza, niko na herufi M lakini kila pesa ambayo naipata inaondoka haraka, maisha yangu yanakuwa ni mabovu. Je, nifanye nini? Sasa leo naanza kujibu kwa upande wa mvuto wa pesa. Wewe ambaye uko na herufi M katika mkono wako, fahamu ya kwamba wewe ni tajiri. Yaani hiko ndio kitu ambacho unatakiwa ufahamu ya kwamba mimi ni tajiri. Kwa sababu gani? Niko na herufi M katika mkono wangu. Lakini swala linakuja ni kwamba nitawezaje sasa kuunganisha M na utajiri? Hapa ndipo linakuja swala lingine la kujiuliza, je, nitaitumiaje M kuweza kupata pesa? Sasa kuna hatua nne ambazo unatakiwa uzizingatie. Zisikilize kwa makini, usirukishe video. Hatua ya kwanza, lazima ufahamu nyota yako ni aina gani. Nyota ni mpangilio wa maisha ya binadamu na ndio unabeba misingi mingi tu, kuanzia namna ambavyo ulizaliwa, jinsi ambavyo unaishi, nini ufanye hadi pale ambapo utaondoka katika mgongo wa ardhi. Sasa ili utafute pesa au ili uvute pesa kupitia M, kwanza lazima ujue nyota yako ni aina gani. Ukishaijua nyota yako, jambo la pili, je, kazi gani nifanye inayoendana na nyota yangu? Wakati mwingine haufanikiwi kwa sababu nyota yako inahitaji wewe uwe fundi ujenzi, alafu leo uko unafanya kazi ya bodaboda. Ndugu yangu, yani utahangaika sana, kila pesa ambayo inaingia lazima itoke. Wewe nyota yako inahitajika uwe mwalimu, ufundishe kitu chochote kile, ingia tu mtandaoni, fundisha, utaona jinsi ambavyo unapata mafanikio. Lakini sasa wewe uko against na nyota yako inavyosema, na ndio maana haufanikiwi. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, nani uko naye katika mahusiano au urafiki kulingana na nyota yako? Hapa ndipo wengi huwa tunafeli. Unaweza ukamuoa mwanamke au ukaolewa na mwanamme ambaye nyota zenu haziendani. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba katika ile nyumba ambayo wewe upo, kila pesa ambayo inaingia lazima iondoke bila wewe kufahamu ile pesa umeitumiaje. Kuna watu wanaingiza pesa nyingi sana, sio kwamba haingizi pesa. Kuna mtu anaweza akapata mshahara wa shilingi milioni 2, lakini ukienda kuangalia maisha yake unajiuliza, hivi huyu mtu mbona ameshindwa hata kuendelea, tofauti na yule mwingine pale analipwa 250,000 lakini maendeleo yake ni makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu unaingiza pesa nyingi, lakini matumizi yake pesa inapotea ghafla, kutokana na kwamba uko na mtu ambaye ndani hamuendani. Na ndio maana wazee wetu wa zamani anapoingia katika mahusiano lazima kwanza amuulize, ehe, hebu niambie unaitwa nani? Akishasema jina langu fulani, sawa, hebu niambie siku yako ya kuzaliwa ni lini? Anauliza kama mjinga hivi, lakini lengo lake ni kutambua huyu mtu na nyota yangu tunaendana. Akiona tunaendana na yuko chini yangu, basi anaingia katika mahusiano. Kwa hivyo wakati mwingine tunawakumbatia watu ambao wanatupelekea sisi maisha yetu yaweze kuwa magumu. Hii haimaanishi kwamba usipende, hapana, lakini huyo ambaye hamwendani mwache akampate yule ambaye wanaendana, ili mradi maisha yaweze kuwa mazuri. Kwa hivyo ili uweze kuvuta pesa lazima uifahamu nyota yako. Kwanza, inaendana na kazi gani? Lakini pili, je, inaendana na mke au rafiki wa aina gani? Ukifahamu mambo haya matatu, lakini jambo la nne litakuja, je, M inahitaji nini ili mradi uweze kufanikiwa? Sasa sikiliza kwa makini. Herufi M ni herufi ambazo zilipatikana katika mikono ya manabii. Kwa hivyo kama unahitaji kufanikiwa kupitia M yako, jambo la kwanza pia la kuzingatia, utoe, kusaidia, fanya sana ibada. Hayo ni mambo mawili nimeyataja. Jambo la kwanza kutoa, la pili kufanya ibada. Yaani hata kama unaingiza shilingi 10,000, wewe pita tu pale mtaani, ukikutana na mtoto au bibi au mtu yote ambaye anahitaji msaada, chukua shilingi 500 mpatie, alafu endelea. Unaweza ukasema da, hela yenyewe nilioingiza mbona ni ndogo sana, sasa itakuwaje tena nitoe msaada? Toa katika kile kidogo ambacho unacho, utaona maajabu yake. Herufi ya M inahitaji utoe zaidi ili uingize zaidi. Yaani hiyo ndiyo principle yake. Kama ni mchoyo, kama unaona ubahili kutoa kile kidogo ambacho uko nacho, ndugu yangu, M yako haitakunufaisha kamwe, kwa sababu manabii wote walitoa sadaka katika vile vitu ambavyo walikuwa wanavipata. Kwa hivyo vile vile na wewe katika kile kidogo ambacho unaingiza, toa, utaona maajabu yake. Lakini pili, fanya ibada. M haiendani na machafu. Wengi hapa ndipo wanapofeli. Nikwambie, M yako ambayo ipo mkononi haitakunufaisha kama ni mzinifu, haitakunufaisha kama unafanya mabaya, haitakunufaisha kama ibada haufanyi. M inahitaji usafi, na ukiwa msafi utaona maajabu yake. Kuna mtu mmoja alikuja kunielezea akasema, bwana, mimi niko na M. Nikamhoji vizuri maisha yake, nikaja kugundua kinachomfelisha ni kitu kimoja tu, kote yuko sawa, lakini bado ana uchafu wa kiroho. Nikamwambia, hebu wiki hii nzima nenda kajifanyishie bidii katika kufanya ibada, alafu uone mambo yatakuwaje. Kweli alipofanya ibada akasimama na Mungu akapata mafanikio makubwa sana. Akasema, aisee, nilikuwa nachelewa wapi? Lakini kumbe ni kutokana kwamba M yake ilikuwa inafanya nyota yake ising'ae kutokana na matendo ambayo alikuwa anafanya. Kwa hivyo nini nifanye ili mradi niweze kufanikiwa kwa mimi ambaye nina herufi ya M? Kwanza angalia nyota. Pili, nyota yako inaendana na nini? Tatu, je, umemkumbatia nani? Lakini nne, angalia, je, ibada unafanya kwa maana ya usafi wa kiroho upo? Tano, toa katika kile kidogo ambacho uko nacho, hakika utafanikiwa. Leo tunaishia hapa kuyaangalia mambo ya msingi ambayo ukiyafanya basi utaona pesa zinaingia. Lakini swala linakuja ni kwamba unaweza ukawa unaingiza pesa lakini pesa haikai. Shida iko wapi? Tutakuja katika somo la tatu kueleza namna ambavyo unaweza ukazifanya pesa zako zikawa na malengo kupitia M, nyota na vitu vingine. Lakini darasa hili pia lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu ambazo hizo hapo unaziona. Nitafute WhatsApp, kuna gharama kidogo ya kulipia kwa sababu ni elimu, na elimu hii unaipata kupitia simu yako ya mkononi. WhatsApp, njoo tutahojiana vizuri, ufahamu nyota yako na kupitia nyota ufanye kazi gani. Lakini je, kama upo katika biashara uweke rangi gani? Je, katika familia uwe na nani? Mwisho wa siku unapopata elimu hii, basi lazima utakuja kuona mafanikio makubwa. Sina huduma ya kutoa sijui pesa za majini sijui nini. Mimi siamini katika hizo pesa kwa sababu masharti yake na jinsi ambavyo zinaingia, mwisho wa siku lazima utapata matatizo. Njia nzuri ni kutengeneza na kufuata misingi sahihi ya kwamba nyota yako inahitaji nini ili mradi uweze kufanikiwa, kila kitu kitakuwa sawa. Asanteni na karibuni sana.